Habari za wakati huu mtazamaji wa PMTV, karibu tena ndani ya PM na hii ni PM Sports Update ukiwa na mimi Jose Julius. Ikiwa zimesalia siku 6 pekee kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, moto unawaka ndani ya timu za Simba na Yanga ambazo zinasubiriwa taarifa za kushtua za baadhi ya wachezaji kupigwa panga zito bila kuangaliwa usoni, huku kukitarajiwa mashine mpya kushusha kwenye vilabu hivyo. Ikumbukwe dirisha dogo la usajili wa timu ambazo ziko chini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF lilifunguliwa Disemba 16 mwaka jana na linatarajiwa kuwa wazi mpaka saa 5 na dakika 59 usiku wa Jumatatu ijayo ya Januari 15 mwaka huu. Kwa upande wa timu za Simba na Yanga ambazo zinapewa nafasi kubwa ya kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Bara msimu huu kutokana na kasi yao, tayari kila timu imeonyesha makucha ya kutangaza majembe mapya kwenye dirisha hili dogo. Yanga ndio ilikuwa ya kwanza ambapo mara tu baada ya kukamilisha usajili wa kiungo fundi kutoka JKU ya Zanzibar, Shahani Ibrahim, Disemba 16, wananchi hawakuishia hapo, kwani Disemba 31 mwaka jana walimtangaza nyota wa zamani wa Simba Augustine Okrah kwenye mchezo dhidi ya JKU. Simba nao baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, Jumatatu ya Januari mosi mwaka huu wakafungua pazia la utambulisho wa dirisha dogo kwa kumtangaza rasmi Saleh Karabaka kutoka JKU ya Zanzibar kwa mkataba wa miaka 3 kabla ya kuwatangaza Babacar Sarr pamoja na Ladack Chasambi. Lakini tayari tunafahamu bado kuna listi kubwa ya wachezaji ambao wako mbioni kutangazwa ndani ya Simba pamoja na Yanga kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Baadhi ya mastaa wanaowindwa kwa karibu na Yanga ni mshambuliaji Mkamerun Leonel Ateba, huku Simba wakihusishwa na Babu Cham na Edwin Balua. Na baadhi ya mastaa waliokalia kutikavu mpaka sasa kwa Yanga ni Hafiz Konkoni, Skudu Makudubela, Jesus Moloko pamoja na Crispin Ngushi, huku kwa upande wa Simba akiwemo Clatous Chota Chama na Shaban Chilunda wakitajwa huenda wakakatwa kwa msimu huu.